Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, hii ndio channel ambayo nakuletea habari umbea kwa mara ya kwanza kabisa mahali popote pale. Naam, tunaendeleza mjadala wa Batuli ambaye ni activist Mombasa, ambaye ameamua raundi hii basi ni kutetea wakazi wa Mombasa ama wa pwani kwa ujumla, na kuna mambo mengi sana ambayo ameongea ikiwemo ya kusema ya kuwa basi Wamijikenda wamekaliwa sana Mombasa, na anasema kukaliwa kwa Mijikenda hao basi nafanya mpaka maendeleo hakuna na mambo mengi basi yanafaidi Waarabu ama Waswahili peke yake, lakini Wamijikenda wao basi hawafaidiki na chochote. Naam, anasema ya kuwa hata Selina Maitha naye pia alikuwa anatumiwa na Mohamed Ali na Sarai, lakini mwisho wa kuisha basi hakupata kitu, na kusema ya kuwa basi Waswahili ndio watu ambao kukija misaada ama kama ni scholarship kutoka nje basi wao ndo wanapatiwa, ama Waarabu wao ndo watu wa kwanza kupatiwa, lakini Wamijikenda bado wako vile vile na wataendelea kutumika na Waarabu na kufanya kazi za nyumba na kufanya kazi za mashamba kwa Waarabu Mombasa. Na ni mjadala mkali sana ambao anasema kuwa basi Wamijikenda waamke na waweze kuinua kiongozi wao ambaye ataweza kuwatetea Mombasa County, ambapo ametoa mfano ya Karisa Maitha kusema kuwa basi Karisa Maitha alikuwa ni kigogo mwenye anafaitia wapwani ama Wamijikenda, lakini alivyoaga basi Waswahili ama Waarabu walisherehekea sana na hata waliandaa party ili kusherehekea kifo chake ndio waweze kuwarule ama kuwatawala wapwani. Hii hapa video ya mwana harakati huyo ambaye ni Batuli akiongelea kuhusiana na swala hilo. But kabla hujamaliza kutizama video hii, na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
This is how things work. Duniani kuna watu wa kutumiwa wafikishie watu wengine mahali, na kuna wengine wanatumia watu wafike mahali fulani. So whatever it is, there is a circle of life. If you don't use someone, you're going to be used. That is how it is. And that is why you live, you eat the plants while you are alive. After you are born, you eat the plants and everything, maembe, nini, kila kitu. After you die, unaoza. You become mbolea ya kukuza zile plants ulikuwa ukikula. Ng'ombe, mbuzi, wanyama wanakula those plants. That is a circle of life. So this is how life works. When you don't know your worth, you don't know who you are and what you want, where you need to stand, what time, how, and how you need to do it, my friend, you're going to be used. It's either you are used or you use someone. That is how life works. And most of the time, the people who are used ni wale watu unasikia ni mzuri, ana roho nzuri, maskini. Those people suffer. They do suffer. And the people ambao hawajielewi, what do you have in your backyard? Do you have that zeal? Do you know who you are? Umenielewa? Because if you know your worth, my friend, you cannot, na huwezi kuwa na ile haraka, mimi nataka hichi kwa haraka. You know my time will come. I will not go cheap, but I will wait for my time. If I'm not going to get this stuff I want, I'm not going to sell myself short. And I cannot sell myself cheap. That is how it is. Selina Maitha, pole sana. Hilo ndo tumebakia tukwambie pole. Mijikenda, mutabakia kutumika. Mutatumiwa kuanzia wakati wa Katanangala, wakati wa kina Maboza, wakati wa kina nani, kina Bezimba. Mijikenda, kazi yenu nyinyi ni kutumiwa. Umeelewa? Kazi yenu ni kutumiwa kama vile government wamezoea kutumia watu wa Mombasa na Kitui, Ukambani. Hawa watu ndio wanatumiwa. Saa zile watu wanataka maandamano ni Kisumu na Ubaluyani. Saa zile tunataka kusukuma agenda mbele ni Mombasa na Wakamba. That is how it is. We are used. And that is how the plan of life and that is how circle life inaendelea. So, Selina, wewe ni mwanamke ambaye unajua unataka kuwa ndani ya siasa. Na unajua siku zote watu wakitaka kuchukua mileage, they mention the name of Maitha, the Maitha family. Maitha family, by the way, they have been used. Hiyo jina ya Maitha Imetumika. Brother alikuwa ni simba. Na ndio maana Maitha ile siku alikufa akazikwa. Waswahili na Waarabu walienda kucelebrate wapi? Mnajua kina Said Ahmed walikusanyika nini, mbuzi zilichinjwa, ng'ombe zilichinjwa pale Kanamai. Watu wakacelebrate wakajua Mijikenda mumeanguka mko chini. Wajua tuacheni kwa kudanganyana, tuambiane ukweli. Mijikenda hamuna representation na mtatumika miaka nenda miaka rudi. Kina Mwinyi ndo wale wamekaa chini ya nani? Mswahili. Bezimba ndo huyu anachukua majibu kwa nani? Mswahili. Hawa tunaoita Waarabu koko. Ndio huko anaenda akichukua majibu. Mishi Mboko amekaa kwa nani? Anakontroliwa kama remote. Waswahili. So mtu akifika Mombasa akitaka kupatia Waswahili deliverance, anaenda anawakalisha kina Alpha chini, kina Abdulswamad na hao wengine. Anawaambia kuna hichi kitu tunataka tufanye kwa Waswahili. Wale ndo they are going to, wanaangalia Waswahili wetu watapata faida ama watakosa. Representation yetu itaita wapi? Angalia scholarship zinazokuja kutoka Ulaya. Kuna mtoto wa Kigiriama anapata, zote zinaenda Mvita. Likoni. Zinaenda Mvita, hata Likoni hazikanyagi. Zinaenda Mvita, Bondeni, huko kwot, Sargoi huko ndio wenye serikali sasa. Wakipita hapa waende Lamu wakakae na Timami chini wale wamalize. Mijikenda, nyi kazi yenu nkutumiwa, mtavuka barabara kila siku mkienda kufanya kazi kwa Waswahili. Mkiwa wafanyikazi wa ndani. Houseboy, Charo ndo nyinyi. Inauma, lakini vumilieni. Lakini leo hii niambie, Mijikenda wakitaka kuangalia umijikenda wao, wakitaka kuangalia viongozi wao wa Mijikenda, wakitaka kuangalia representation yao, rasilimali yao na wako wapi Mombasa? Tell me which table can I go to? Kwa wazee wa Mijikenda wale wakutumiwa na Mishi Mboko waende wakamtukane Sonko kwa shilingi 500. Wale Mijikenda welfare hao ama wapi? Because ukitoka hapo ukienda Kiambu utaenda utakutana kuna watu wa nyumba wanakaa Gema, wanakuambia you want to lead here, this is what you need to deliver to our people, na you are going to listen to them. Na mkikubaliana watu wetu mashamba yasiibiwe nini, here we don't buy lands, we lease at sometimes. Na these are the protocols, you are going to follow those protocols, my dear, and that is how it's going to be. So tell me, Wagiriama, Wachonyi, Mijikenda, mumenyanyaswa muda mrefu. Mama zenu wanapita huku, njooni Majaoni. Mashamba ni ya Wagiriama, lakini mliowekewa mwenyekiti kama chama ni Mswahili ambaye hajui hata kuandika jina, ndio mumewekewa asimamie mashamba ya kina nani? Wagiriama. Wagiriama ambao ni wazee wa mitaa, baadhi yao ndio wanalipwa pesa waende wakalete wauni wapige wenzao wenye mashamba. Wagiriama, my friend, msipotafuta meza mukakaa, a representation of Mijikenda, which you are the majority of Coast Region. Tusidanganyane, Waswahili they are not majority. Tumeelewana, majority ni Mijikenda. Mpaka mkae chini mtafute meza. Amason Kingi hawezi wapatia hiyo meza, yeye mwenyewe amepotea, ni kaburi la zamani. Hawa wote wako katika kura wanapelekwa hivi kama paka wakikalia mkia, kazi yao ni kufata upepo. Amason Kingi amekaa hapo. Aisha Jumwa ni debe lile, my friend. Hawa wengine hakuna kitu watawafanyia. Sasa ni kuanzia sasa mutengeze meza ya Mijikenda ambayo mwanasiasa yoyote akija, mnajua our issues are discussed on that table. Mtu wetu ameonewa, Saidi Juma Chitembo ametolewa kwa kiti, sikuwa na Mijikenda wakimtetea. Wabaluya walirudisha wao kwa kiti, Wakisii wakarudisha wao kwa kiti. Saidi Juma Chitembo ameteseka kama is not among the Mijikenda, amekuja kupatiwa sympathy juzi, kwa sababu Mijikenda hamupo, hamupo, hamupo. Mutatumiwa na Waswahili, mwisho wa kuishia mutabakia hivyo. Selina Maitha yule watu wambaki wakiongea katika magrupu ya WhatsApp. Selina Maitha ametolewa because she was trying to do a right thing. Na she was not taking there to do what is right. She was taking there to be Swahili's puppets. She did not become the puppet Abdulswamad wanted her to be. She was fired. Do you know what I mean by puppet? Look at Mohamed Mwaima. Ni director wa Coast Region Water. Hakuna visima, maji hatuna, hatuna nini, kitambi anafuga, wa munyoro mwingi, kunywa pombe, kushinda sijui akifanya nini. That is Mohamed Mwaima. You are dreaming about voting Mohamed Mwaima in Likoni as an MP. Mumenoa.
Tena mutanoa. Na Mijikenda mutaendelea kutumika tu ndugu yangu. Mutaendelea kutumika. Selina ametumika. Njoo Selina, tafuta mahali ukae. Mohamed Ali na Sarai walikutumia wakati wa UDA. Walipomaliza, waliposikia wataka kupatiwa county commissioner, Mohamed Ali na Sarai wakakaa chini wakasema we cannot allow Selina. He, Milia akazunguka huko akisema Selina alipatiwa kazi akakataa kama county commissioner CCC sijui nini. Nikamuuliza Mili, uliona barua? Did you see a Kenyan Gazette that alipatiwa kazi? Ah, lazima alipatiwa. Jamani, ni zizi la wajinga lina wengi. Usidanganywe, mtu alipatiwa kazi, umeoneshwa barua. Ulioneshwa barua, alipatiwa kazi akakataliwa. Sarai wakakaa mahali pamoja wakamnyima Selina, washamtumia washamtupa. Na ndio maana mnakaa mkiona Sarai na Mohamed Ali wakipigana mnafikiria ni maadui. End of the day wanakutana, wanakaa wanatia story. Wanafightia interest. Tumeelewana? Selina karibu. Kaa sasa, tengeza Mijikenda yako. Kama utamsupport, mwangalie Beatrice Gambo, a very good leader in Kisauni, a very competent lady ambaye tunajua akiingia pale as an MP Beatrice Gambo atafanya. But look at Mijikenda. Wote wameenda kukaliamikia kama paka wa dukani, wanafuatana na Swahili community, wako nyuma. Mpaka ile siku utajua kumfunika mtu wako nguo, ukamvisha mtu wako nguo, ndio utaenda meza za watu uende ukakae ndio uheshimike. Lakini kama hujui kufunika watu wako nguo, mutatumika huko kwa Waswahili, mwisho mutatupwa nje, mutabakia. Mnakumbuka ngoma ya Bezimba? Aliibiwa kura na waliokuwa Waswahili. Mwisho akamchezea gemu akampeleka kotini. Mwisho akaona vipesa vangu ndatumia viishe. Akabidi apinde mawili akae. Mijikenda hana cha kujitetea. Saa hizi Bezimba amekaa ana machungu, si ule Bezimba wa mwanzo. Saa hizi Bezimba anajua ni kuchota weka. Saa hii amerudi na machungu. She is not pleasing Swahili anymore. Na ndio maana unaona kuna nini, hakuna deliverance.